Na mtazamaji, magavana Amason Kingi wa Kilifi na mwenzake Ali Hassan Joho wa Mombasa wamekutana na wawakilishi wa wadi kutoka Pwani na kuamua kwa kauli moja kuzika tofauti zao ili kuhakikisha kwamba Pwani imenufaika na rasilimali zilizoko. Mikutano ya hivi karibuni
And depending on the outcome, whatever you're saying may be or may not be, because this is a people-driven process.
Yeah, absolutely.
Wakizungumza baada ya kikao cha faragha kilichodumu kwa zaidi ya saa 3 na mapendekezo kadhaa kukubaliwa, sasa kinachofuata ni misururu ya mikutano kati ya viongozi wa kisiasa, wazee kutoka jamii husika na viongozi wa kidini.
After we are done with the governors, with the MCAs, and with the national elected leaders, we are going to broaden the consultative process. And the first group to be brought on board are the clergy, our religious leaders, our youth.
Don't read too much. And this is what we're trying to tell you all the time. Even the way you carried stories over these meetings was unnecessary. People do meet, really. Why do you want to read so much? Divisions, divisions. There are no divisions, my brothers.
Ni umoja ambao sasa kulingana na Joho na Kingi wanalenga kuupalilia kutokana na mazingira bora ya kisiasa chini ya umoja na maendeleo na masuala muhimu kutatuliwa.
Particularly the coast land question that has remained unresolved and the management and operations of the Kenya Ports Authority. Pwani
We have realized that leaders have come before us, they have tried this, they have failed. But the fact they have failed doesn't mean
Siasa kuweza kuongea kwa sauti moja kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.